Meneja wa mradi wa maji wa mamlaka hiyo ndugu Maulid Hassan Khamis ameyasema hayo katika ziara ya kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi iliyotembelea ujenzi wa matangi ya maji Saateni na Migombani. Amesema mamlaka hiyo imepanga kutumia zaidi ya shilingi bilioni 33 katika ujenzi wa matangi hayo pamoja na kubadilisha mabomba chakavu ambapo itasaidia kupatikana kwa maji safi ndani ya mji wa Zanzibar.
Tumeanza na hizo kilomita 60 na mabomba yote ambayo yako yataonekana kwamba hayahimili tena msukumo wa maji yatatolewa kupitia jitihada za ZAWA na serikali kwa ujumla. Wananchi waweze kuchangia huduma ya maji. Bila kuchangia huduma ya maji haitokuwa endelevu, kwa sababu kile wanachokichangia, na kama mlivyoniuliza hapo awali kwamba ndicho kitachosaidia kuweza kutatua hizo changamoto ambazo zinaweza kujitokeza za mabomba na matengenezo mengine.
Mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi Dr. Mohamed Said ameitaka mamlaka hiyo kushirikiana na taasisi nyingine za serikali zinazohusika na uimarishaji wa miundombinu na utoaji wa huduma kwa wananchi ili kuepusha kero na gharama zisizotarajiwa kwa wananchi na serikali.
Utendaji ambao ulikuwa hauridhishi ule wa kukata barabara. Sasa tumesema changamoto hii ya kukata barabara zikae wizara zote, mamlaka ya maji, lakini ikae UUB ya barabara, lakini hata na umeme ikae pamoja, itafute njia ya kuweza kuona wanafanya kebo na mmoja anaweza kuzishikilia na kumkodisha mwenziwe ili kuondosha dhana nzima hii ya ukataji barabara au miundombinu mingine ambayo inaweza kutokea. Tunaharibu tena pesa na miundombinu ile tunaiharibu, tunaweza kuitia virago.
Mradi wa maji safi na salama mjini Zanzibar unajengwa na kampuni ya Stakeholder kutoka China na kusimamiwa na mamlaka ya maji Zanzibar. Unategemewa kumalizika mwishoni mwa mwezi huu, ambapo zaidi ya wakazi 500,000 wa Mji Mkongwe na Ng'ambo watafaidika.